Unajua kwa nini wenzako wananiita nabii mpumbavu? Mimi siamini kabisa vitabu vyenu vya dini vyote. Angalia, utamkuta muumini anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa dhati, lakini sasa utamkuta maskini wa kutupwa kabisa, lakini utamkuta yule ungaunga dini anakula bata kabisa.
Unajua unamkufuru sana Mwenyezi Mungu nabii mpumbavu. Hii riziki yangu Mungu amekadiria, siwezi mimi nikamlaumu.
Acha kuniongopea Ustaz Maliki, ulivyoipokea sijakuwepo, lakini ulisikitika kwanza. Mbona ukumshukuru Mungu wako alichokupa? Unatishia kujamba wakati unaarisha. Wewe endelea kula futari, unapatikana gesti. Wewe Aisha ende akalie tu gesti, wewe ndio uje kula futari.
Hivi ni nini utakubali ukubwa wa Mwenyezi Mungu ambaye leo hii unavuta pumzi yake, alafu upo hapa unatamba?
Yaani ikitokea nikiwa tajiri kama Muhammad Dewji, hapo ndio mtaamini Mungu wenu yupo. Hapo ndio utagundua Mungu wenu ndio ana ubaguzi sana. Ndio maana mimi sina dini, naabudu mizimu na matambiko.
Unajua Waswahili wanasema mbisha wengi ni mchawi. Dini zote zinaeleza ukubwa wa Mwenyezi Mungu.
Wewe, dini zililetwa mimi na wewe tuishi kistaarabu tu, na sisi ngozi nyeusi tumekaririshwa tu. Waarabu na wazungu ndio wametuletea hizo dini. Hapo zamani tulikuwa tunaomba mvua kwenye mizimu na kwenye matambiko. Muulize babu yako kama kuna mtume ambaye ana ngozi nyeusi kama hii yetu. Kamuulize shehe yoyote hapa Tanzania, Uislamu umeingia hapa Tanzania mwaka gani?